Anaulizia, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe wangu, samahani, sijaelewa kuhusu taaliki yako, yani unaruhusu wanaume kuoa mke wa pili hata ikiwa hawaenezi sharti kwa ajili ya kuadabisha kina mama?
Azizi alikuwa shaweka taaliki nzuri na ilikuwa ishatosha, lakini maadamu umeomba acha nizungumze, kwa sababu asukutu dalilu ridha, kunyamaza ni dalili ya kuridhia. Aba Azizi alikuwa alikamilisha, lakini umeomba labda unataka na ulimwengu uzungumze. Bila shaka mtu ukioa mke wa pili na wewe huenezi kondisio za kuoa mke wa pili, ni madhara makubwa, unakuwa umejiingiza mwenyewe kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man kana lahu imra'atani famala liihdahuma duna al-ukhra jaa yawma al-qiyamati ahadu shaqqayhi ma'il, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, rawahu an-Nasa'i wa sahahahu al-Albani. Mtu ambaye atakayekuwa na wanawake wawili akampendelea mmoja akamtupilia mwingine, atakuja siku ya Kiyama ubavu wake mmoja umepinda au umeoza. Kwa hiyo ulioa wake wawili ukampendelea mmoja, si ubavu wako umeoza. Mimi nilichokusudia katika kisa kile cha Latifa cha kuamsha cha kumwelekeza mwanaume sehemu ya kuweza kumsuluhisha mke wake, nilichokusudia, nimekusudia kama mke wako akikuuzi, mpigishe kwa mwanamke mwingine. Unampigia nini? Unampigia ni kofi, ngumi, unasumbukia nini? Pako kipigo kingine kinazidi hicho. Sawa? Nikakusudia kwamba ni yule mwanaume ambaye tayari iko na uwezo wa kuoa zaidi ya mwanamke mmoja. Juzi juzi hapa nilikuwa nilitoa kisa cha mtu ambaye anapewa huduma, yani anahudumiwa, mtu ameoa anahudumiwa na ndugu zake, ndio anakuwa anamtumia mwisho wa mwezi wa changa changa, anampa huduma ya kuishi yeye na mke wake na familia, bali analala na mke na watoto kwenye nyumba moja. Mwanamke ndio anajipiga piga kwenda kufanya biashara ndogo ndogo zile za barabarani. Anataka kuoa na mke wa pili, amepata mke wa pili, anataka kuoa. Hana nyumba ya kulala na mke wa kwanza na watoto, hana huduma, mwanamke ndio anajipiga, anataka kwenda kuoa mke wa pili. Labda huyo mke wa pili awe ana uwezo, yeye mke wa pili awe ana uwezo sawa, lakini vitu kama hivi ni dalili za upungufu wa akili kama jinsi alivyosema Imamu Abu Layth. Yani manake hujui ni wapi ambapo hela unastahili kuziweka. Unaacha kumpa mke wako, watoto wako, enda kuwapa watu baki. Tena vile ile haki ya watoto wako na mke wako enda kuwapa watu baki. Kuna watu ambao haijuzu kuwa mke wa pili, hawa hasi pahali pao. Lakini maneno yangu yalikuwa ni pale kwa wale ambao tayari wako na haki ya kuwa mke wa pili, lakini waliamua kubakia na mke wa kwanza na mmoja, kisha akawasumbua. Yule mke wa kwanza ule anakusumbua, kisha ukaanza kupiga makofi. Ndio akamwambia wewe acha kusumbuka kumchukua huyo mke, kumpiga makofi huyo, mpigishe mwanamke mwenzake atapata adabu. Ndio sikuwa namaanisha, simaanishi kama yule mtu mwenye hana uwezo wa kuoa mke wa pili ndio aoe. Huyo hapana. Anza kuingia kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ameijia makubwa. Kwa hiyo hiyo ndiyo halu, hiyo ni halu, yani maana yake ni njia nzuri ya kuweza wewe kutompiga mke wako. Bali kuna hadithi sahih, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, almar'atu khuliqat min dhil'a, mwanamke ameumbwa kwenye ubavu na ubavu umepinda. Fa in dhahabta tuqimuha, ukitaka fa in dhahabta tuqimuhu au tuqimuha, kimrudilia mwanamke au kirudilia ubavu, ukitaka kwenda kunyoosha utaupasua ubavu. Unaona hii mbavu hii unasema imepinda, unataka uinyooshe, sikume unaipasua shekh, unaipasua. Na ukiishi nayo hivyo mtaisha, ina neno, mtaendelea mnaishi. Sio tunaishi na mbavu zimepinda, si tunaishi. Mimi mbavu zangu zimepinda, nataka nizinyooshe zote.
Utazipasua zote. Kwa mwanamke wako ukitaka awe perfect, awe sawa kwa sawa, asipindi, utampasua. Mwanamke Allah anasema wallati takhafuna nushuzahun, wale ambao mnawaogopea ni wagomvi, hawakusikieni, wanakuasi. Ndio Allah akatuambia hivi vitu vitatu: watoleni mawaidha, wanasihini, au wapigeni, wahameni kwenye kitanda. Sasa mwanamke utaweza kumhama mkitanda aje? Ndio akupele mfano. Mwanamke habari za kitandani anasubira kuliko mwanaume. So wewe utaenda kumhama mke wako kwenye kitanda kwa sababu alikufanyia kosa, mwezi mzima umepiga huko mbali na kitanda chako, eh? Inafika sasa badili ya yende akuombe msamaha, wewe ndio unaomba msamaha, mke wangu napiga magoti nisamehe, wewe ndio ulimkosea. Lakini ukiwa na mke mwenza ataona la, mke mwenza ndio yuko anapata dunia, itabidi ajikaribishe, atabidi ajikaribishe. Na wanawake wengi ambao wako na wake wenza wao huwa wanajikaribisha, na bali kuna wakati kumwoa mwanamke mwenza, kumletea mke wako mke mwenza ni kumfundisha. Ibn Jauzi rahimahullah kwenye Akhbaru Nisa anasema, ananukuu kwa Mughira bin Shu'ba radiyallahu anhu, sahabi aljalil, anasema sahibu alwahida in maridat marida wa in hadat hada. Mwanaume ambaye yuko na mke mmoja akiumwa mke wake na yeye anaumwa, akiingia hedhi mke wake na yeye anaingia hedhi. Hapa unasikia mwanaume yuko kwenye hedhi, lakini tunamwona msikitini anakuja kusali, anasali pamoja nasi, lakini uhakika wa mambo huyu yuko kwenye hedhi. Sawa eh? Kisha kaendelea anasema wa sahibu almar'atani au mar'ataini, na mtu mwenye yuko na wanawake wawili, baina narani au baina naraini, mtu mwenye na wanawake wawili yuko kwenye moto miwili inamchoma. Ikivipi? Kwa sababu ukitoka kwa yule mdogo, mkubwa anakuambia unatoka wako kamke kako. Ukitoka mkubwa anakuambia unatoka ile kimke chako. Yaani panakuwa malumbano malumbano vile, ugomvi ugomvi mwingi, mpaka mtu mmoja ananiambia hivi, mimi wake zangu nakuwa najitahidi sana wasipatane, maana wakipatana wanipatania ni mimi, tajuta mimi. Wanakubaliana, wanapigiana simu na asili, usipiki na mimi sipiki, nalala njaa, nakuwa napikiwa na watoto. Sasa nawachonganisha, wanapirikishana. Huyu akifanya upungufu ule anaukamilisha, yule siku atafanya upungufu anakamilisha huyu. Kisha Mughira bin Shu'ba akaendelea anasema, na atakayekuwa na wanawake watatu au wanawake wanne, huyo ametulia. Umetulia, huna neno. Hawa wawili wakipatana, hawa watapatana. Watapatana. Kwa hiyo zile pilika ule ugomvi unafuna punguka. Abazi alikuwa alisema kwamba kumuoa mwanamke kwa sababu ya kumwadabisha, kumparika kwa sababu ya kumwadabisha, anaona kama si lizuri, lakini ukilichunguza utaona ni lizuri, bali hata kwenye makasidi sharia lipo hilo. Au sikii mwingine anakuambia ukiwa na wanawake wanne unakuwa unatulia, huna noma. Na Imam al-Bukhari akaandika kwenye sahihi yake kwamba wanawake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa kundi hizi mbili. Hiyo ndio desturi ya wanawake, walikuwa kundi mbili. Pao kundi la Aisha na kundi la Ummu Salama. Yani walikuwa kundi takriban wanawake watano. Ni kundi la Aisha, wanaelewa ile na wanataka nyumbani utugui, walikuwa utugui. Sawa eh? Kundi la Aisha wakiwa chini yake na Hafsa, wakina Sauda, hao ndio kundi la Aisha. Na kundi la Ummu Salama wakiwepo kina Zainab bintu Jahsh na wengineo.
Bebe.
Pakawa baina yao pako sintofahamu, mpaka siku moja wakakaa kabisa, ile kundi la Ummu Salama likakaa kikao, kwa nini mtume akitumia zawadi anatumia zawadi wakati iko kwa Aisha?
Hey.
Mmoja aende kumkaripia, mmoja aende kumwambia mtume sio uadilifu. Wakamchagua Ummu Salama, baadaye wakamchagua Zainab. Akaenda mule Zainab alikuwa kidogo na Aisha pako sintofahamu, pakawa maneno yamerushiana. Mtume akamwashiria Aisha amjibu Zainab, asimwache.
Zainab Aisha akalimjibu. Yani aliingia nyumbani ndani kwa Aisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko na Aisha, akaenda kumfanyia ugomvi. Mtume akumjibu Zainab, akamwashiria Aisha jitetee, Aisha akajitetea. Zainab akatoka bila kuona nyuma na mbele. Mtume akamsifu Aisha akasema, innaha ibnatu Abi Quhafa, innaha ibnatu Abi Quhafa. Unataka kumchezea, ndio mtoto wa mzee Abi Quhafa, yani babu yake ambaye ni baba yake na Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Mpaka akamtuma Fatima binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Fatima, nenda ukamzungumzie Mtume. Watu wakitaka kutuma zawadi watume zawadi Mtume kwa nyumba ya kila mtu. Kwa nini wanatuma zawadi wakati iko kwa Aisha? Fatima akaenda akamkuta Mtume kwa Aisha chumbani kwake, akamwambia. Mtume akamwambia Fatima, ala tuhibbina ma uhib, si unapendaga yeye napenda? Fatima akamwambia ndio. Akamwambia fa ahibbi hadhihi wa ashara ila Aisha, basi mpende Aisha, mimi nampenda. Fatima binti yangu, wewe unapendaga vile baba yako anapenda, basi huyu Aisha baba yako anampenda, nawe mpende. Fatima akatoka, wakesi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa walimuomba, wakamwambia Fatima aende kumzungumzisha. Fatima akakatalia, akamwambia sintarudi tena kwenda kumzungumzisha Mtume kuhusu Aisha, kwa sababu aligundua kama Mtume anampenda Aisha sana, msinitume tena kwa Aisha. Kwa hiyo katika mambo ambayo mwanaume anaweza akaweza kumdhibiti mwanamke ni kumparika. Kimparika mwanamke unaweza ukamdhibiti. Mmoja katika, nadhani itakuwa ni wapokezi wa Imam al-Bukhari, almuhimu ni mmoja katika masalaf salih, walimwambia mke wake, hani allaki, pongezi yako mke. Tunajua kawaida ya wana wa ilmu hawaishi na mke mmoja. Sasa wewe mume wako yuko na mke mmoja, pongezi. Wanawake wenzake wanampa pongezi, kwa sababu wanawake wanaona kama kuparikwa ni janga. Yule mwanamke akawajibu akaambia, heri ingekuwa na mke wenza, maana niko na mke wenza wangu mwingine hazungumzaji, huyu ni mbaya kweli. Akamwambia mke wenza gani? Mume wangu sana shinda kwenye vitabu, yani vitabu ndio mke wenza wake. Vitabu havisemi, nitaenda kupigana vitabu, nitaenda kupirikishana vitabu. Bora ingekuwa mwenzangu tunaenda tunapirikishana. Tunaenda tunapirikishana. Lakini sasa iko na mke wenza vitabu havisemi, anaikaa humo. Na mmoja katika wanafunzi wa Imam Albani amerusha kwenye YouTube kisa kwamba Imam Albani siku aligombana na mke wake, alimuitisha wakati kesi. Mke anamwambia, shehe wenu ananitesa, akisoma vitabu anavuruga vuruga. Si basi anachukua kitabu kimwe anapanga na achukua kitabu anasoma anarudisha. Si kwa nini anafanyia hivi mtoto wa watu? Yule mwanafunzi akamwambia, Albani amekudhulumu. Yule mwanamke kashtuka. Imam Albani akasirika, unahukumu kabla hujamsikia mwingine, unamsikia mmoja. Akamwambia wewe niache niseme. Albani akakasirika kweli. Akamwambia dawa ni wewe kuongeza. Chukua mke mwingine, pawe mke wa kupanga vitabu, mke wa kupika, mgawane kazi. Yule mwanamke akamwambia, wewe ndio mkata kesi, ndio haujui au fai. Albani utaendelea vuruga vitabu, vuruga hivyo vitabu. Sasa wanawake, ukitaka kumadabisha mwanamke usisumbuke na kumpiga. Unampigia nini? Kama ushaenea kondisio za kuchukua wa pili, wewe mchukue wa pili, ataingia kwenye mstari utake usitake. Lakini kama hujaeneza kondisio, hapana, la ahad yurakhis fi dhalika, hakuna mtu ataruhusu hilo, utakuja kuna nini kuharibikiwa. Allahu alam.